Ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kwa jina Trace Magno. Niko hapa Dienacademy. Kazi yangu ni moja tu, kuweza kupatia update pamoja na madarasa tofauti tofauti ambayo atakusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuexplore katika upande wa kucapitalize kwenye ulimwengu wa digitalentrepreneurship. Na leo kama unavyojua, sisi Dienacademy, moja kati ya sekta ambayo tuko nayo bega kwa bega au bumper to bumper ni sekta ya sarafu digitali na blockchain technology kwa ujumla. Sasa leo niko na habari njema sana kwako ambaye ni mkereketwa wa mambo ya cryptocurrencies, kwa sababu kuna benki moja kubwa sana iko nchini Marekani inaitwa Morgan Stanley. Jana kumekuwa na taarifa nyingi sana kuihusu kwenye upande wa sarafu digitali maarufu kama cryptocurrencies. Unajua mabenki mengi sana tumekuwa tukisikia akifanya research, fanya research, fanya research, lakini hatujawahi kusikia kuna benki ambayo inaenda kuemphasize clients wake waweze kuengage na ulimwengu wa sarafu digitali. Lakini for the first time benki ya Morgan Stanley kutoka Marekani imewaruhusu ma financial advisors wake kuweza kuoffer products za Bitcoin ETF, especially za BlackRock pamoja na FBTC. Sasa kwanza kabisa lazima tujue kwamba hili jambo ambalo Morgan Stanley Bank wamelifanya kwa kuruhusu financial advisors wake waweze kuwarefer clients wao kwenda kuengage na ulimwengu wa sarafu digitali ni step kubwa sana kwenye teknolojia ya cryptocurrencies, kwa sababu kama unavyojua at some point zilikuwa kama vile ni teknolojia mbili ambazo zinashindana. Morgan Stanley wao wametake a step kuweza kuinitiate kabisa sasa engagement yao na wateja wao kuweza kuona kwamba kitengo au sekta ya sarafu digitali ni sekta ambayo inaweza ikawa benefit. Sasa tuongee kitu kimoja. Watu wengi wanawaza kwanza, Bitcoin ETF ni kitu gani? Bitcoin ETF. Bitcoin Exchange Traded Fund. Sasa Bitcoin ETF ni kwamba ni mfumo ambao umeruhusu, ambao kwa mara ya kwanza umeanza kufanya kazi Marekani, na tuliona makampuni mengi sana kipindi kile yaliweza kuingizwa kwenye mfumo wa kutuma proposal zao, then zikawa zinakuwa approved na Security Exchange ya Marekani, halafu ziweze kuweza kuinclude hizo shares zao ziingie kwenye masoko ya kawaida ya share yaweze kununuliwa na watu. Sasa tunapozungumzia Bitcoin Exchange Traded Fund lazima kuna kitu kinaitwa net asset value. Net asset value now. Sasa net asset value maana yake nini? Tunataka tujue thamani ya hisa moja ambayo wameiweza kuibond na Bitcoin ina calculatiwa vipi thamani yake? Sasa kwa nilivyosoma haraka haraka kwa ajili ya wewe kupata uelewa ni kwamba Bitcoin ETF hawapeleki Bitcoin sokoni kama zilivyo, ila ni kwamba hiyo kampuni ambayo inakuwa ina offer bitcoins, ina maana inanunua bitcoins kwanza. Ikishanunua zile bitcoins, maana yake inachoenda kukifanya inatengeneza shares ambazo zinakuwa zina represent Bitcoin katika vipande husika, then vile vipande ndio vinaingizwa sokoni. Sio Bitcoin kabisa, vinakuwa ni vipande ambavyo thamani yake inakuwa backed na Bitcoin. Kwa hiyo thamani yake wanavyo calculate, wanaangalia asset value minus asset liability, halafu unagawanya kwa outstanding number of shares. Unaona? So hii ndo formula ambayo inatumika kucalculate thamani ya share moja ya ETF inapokuwa inaingia sokoni. Unaona? Kwa hiyo ETF inaweza ikawa ni ya vitu tofauti tofauti, lakini hapa tukizungumzia kwa mfano Bitcoin, let's say kwa leo, let's say company A company ina Bitcoin zake has 10 bitcoins. Kwa hiyo inataka izitengenezee share yake ya kwa kutumia ETF, mfumo wa ETF. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wanaangalia saizi value moja ya Bitcoin ni ngapi. Let's say kwa mfano leo value moja ya Bitcoin labda tuseme ni dola 54,000 mfano 50,000 USD. Sasa ina maana total asset value hapa ni total asset value, hapa ni total asset liability cost. Unaona? Sasa ukichukua Bitcoin 10 mara 54,000 maana unapata dola 540,000. Maanake hii tunasema ni total asset value. Alafu sasa tunapozungumzia total asset liability tunazungumzia pale trading cost, tunazungumzia operation cost, vitu vingi vingi ambavyo vinaweza kuwa ni gharama kwenye kuoperate hiyo biashara, then ndio vinatolewa hapo. Let's say gharama Kwa asset moja, mfano kwa asset moja tuseme iwe labda dola, labda let's say iwe dola labda 10,000, mfano dola 10,000. Yaani liability kwa kila Bitcoin moja wanaweka liability cost ya dola 10,000. Kwa hiyo ina maana utachukua 10,000 unazidisha kwa Bitcoin 10, si ndio? Ambayo itakuwa ni kama dola 100,000. Yes, dola 100,000. Alafu unagawanya kwa idadi ya shares. Let's say kampuni hiyo imetengeneza share labda shares ziko elfu, labda tuseme labda ngapi? Share 40,000. Let's say share 40,000. So kupata thamani hapa tutapata net asset value ya hiyo share. So kupata thamani ya hiyo net asset value, maana tayari ukiangalia variables zetu tayari zipo. Net asset value ndio hiyo hapo. Total asset value maana yake tumechukua Bitcoin 10 mara thamani yake ambayo ndio 58,000, tumepata hii hapa dola 540,000. Alafu tumekuja tumeangalia asset liability, maana yake tumeona Bitcoin moja cost yake au liability cost wanaweka rehani kama dola 10,000 kwa kila Bitcoin moja. Kwa hiyo tumechukua 10,000 mara Bitcoin 10 tumepata dola 100,000. Then tumetoa hapa tukapata dola ngapi? Tutapata dola kama ngapi? Dola 400,000, si ndio? Dola 400,000. 1 2 3 4 5 6. Alafu tutagawanya na idadi ya shares, ziko shares ngapi? 40,000. Kwa hiyo ukigawanya hapa au tuseme shares ziko 40,000. Yes, ziko 40,000. Si ndio? 1 2 3 4. 1 2 3 4 1 2 3 4 5. Hapa nilikosea. Ni 0 0 ziko 5 kwa sababu ni dola 400,000, si ndio? Dola 400,000 hapa, si ndio? Kwa sababu dola 540,000 kutoa dola 100,000 inakuwa dola 440,000. Yes, that is okay. Kwa hiyo ina maana tukigawanya hapa 440,000, yes, 440,000. Unaona? Sasa tukigawanya hapa ina maana 04 hizi na 04 hizi zitaenda, itabakia net asset value ni sawasawa na nini? Na 11 USD. Kwa hiyo ina maana sasa wanapoenda kuintroduce share moja ya Bitcoin ETF kwenye market kwa kampuni A kwa kuangalia idadi ya coin ambazo wako nazo na thamani yake, wametoa na ya liability, basi wamepata bei ya kuingizia sokoni hiyo asset yao kwenye kuset up price itakuwa ni dola ngapi? 11. Then baada ya hapo wanaingiza sokoni. Wakishaingiza sokoni hapo wanakuwa hawapangi wao, kwa sababu itakuwa inajicalculate yenyewe, kwa sababu itakuwa inaangalia net asset value, pia ununuaji na uuzaji kule kwenye market, jinsi wanavyonunua na kuuza, ndio itakavyozidi kuongeza value ya nini, ya hiyo sarafu husika, unaona, au hiyo value ya hiyo share husika. Kwa hiyo tunavyo initiate price, jinsi wanavyo set up ETF value au net asset value, wanatumia formula hii hapa. Kwa ina maana unachoenda kununua pale haununui Bitcoin kabisa, ila unanunua share ambayo value yake imekuwa backed up na nini? Na Bitcoin. Ni kama tu ambavyo unaweza kununua ETF za gold, ETF za stocks na kadhalika, lakini hapa haununui ile asset yenyewe, ila unanunua representation ya asset husika kwa kutumia shares ambayo formula yake inakuwa kama hivyo. Sasa kampuni ya Morgan Stanley ambayo ni benki kubwa sana ambayo inajihusisha na mambo ya huduma za kifedha pia kwa wastaafu, zinatoa ushauri, imeruhusu advisors wake waweze kuwarefer wateja kwamba kama unavyoona watu wanarefer nunua bonds, nunua hivi, wao pia wameongezewa kipengele cha kuwarefer watu kununua Bitcoin ETF, na recommendation yao ni makampuni mawili ambao ni FBTC pamoja na IBIT, yani BlackRock pamoja na hii kampuni nyingine ya FBTC ambao wanatoa hizo shares. Kwa sababu makampuni yanatoa shares za Bitcoin ziko nyingi, lakini wao wamefanya recommendation kwa makampuni mawili tu. Sasa kuna vigezo ambavyo wameviweka kwa mtu ambaye anaruhusiwa kushirikishwa au kuelekezwa kuhusu investment za hizi mambo za Bitcoin ETF, kwa sababu kuna wengine unaweza ukawapa biashara alafu uelewa wao ukawa sio mkubwa kiasi cha kuweza kujua kwamba hii biashara ninavyoenda kuifanya ina faida gani na riski gani, kwa sababu one thing ambacho watu kijui ni kwamba kwenye ulimwengu wa uchumi cryptocurrencies zinakuwa considered kama high risk investment kwa sababu ya volatility zake, unaona. Lakini sasa wao kama Morgan Stanley Bank wameona kwamba kuna potential ya kuweza kuwa share customers wao wanaweza wakabenefit na hizo kind of investment. Sasa hebu tuone hapa, tukiweza kuangalia hapa with respect to the information ambazo nimezipata kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti ni kwamba kwanza kabisa watu ambao wako eligible kuweza kupewa hint na dondoo za kujua namna ya kufanya investment kwenye Bitcoin ETF ni wale ambao utajiri wao ni at least dola 1,500,000 at least, yani kwamba kupitia benki yao wawe wamejihakikishia kwamba una utajiri wa dola 1,500,000 kwenda juu, ndio unaweza ukapewa wazo la kuhusiana na mambo ya cryptocurrency. What is the reason behind? Unajua watu wengi ambao tuna kipato cha chini huwa tunakuwa tuko desperate. Nadhani hii pia ime affect hata katika maisha ya kawaida. Hata mimi hapa kwenye academy tunapokuwa tunapotea wanafunzi tofauti tofauti kwenye kufundisha, unaweza ukaiona hiyo kwamba kwa sababu ya changamoto ya kipato cha chini ambacho tuko nacho na ndoto zetu za kuweza kupata unafuu wa maisha, mara nyingi unapokuwa unapewa elimu ya biashara, upande unapozungumziwa kuhusu changamoto za biashara na nini, wewe unakuwa usikii kabisa, yani focus yako inakuwa unajua nitapata shilingi ngapi, nitapata shilingi ngapi. Kwa hiyo unakuta ina blind uelewa wako wa kuielewa biashara katika three dimension, wewe una focus katika upande mmoja to the point kwamba ikitokea kuna consequences zozote inakufanya wewe mtu unakosa kuwa na responsibility ya maamuzi yako, unaanza kuwa mtu wa kulaumu. Na ndio maana hata wao wanajaribu kuangalia watu ambao wana uwezo wa kuhandle biashara kwa kuielewa, sio kwa mihemko. Kwa hiyo wameweza kuclassify kwamba only people with worth of 1.5 million US dollars ndio wanaweza kuwa referred kwenda kuinvest kwenye mambo ya Bitcoin ETF and not otherwise. Kwa wakiconsider pia wakiwapa cautiousness ya tabia tofauti tofauti ambazo hizi digital assets zinaweza kuwa nazo. Unaona? Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona vina impact na ni maisha ya kila siku ambayo tunakuwa nayo, na watu ambao ni ma financial advisors wana kazi kubwa sana, kwa sababu wao ni kama huwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ambayo itamsaidia yule mteja wake aweze kubenefit ili sifa ziende kwa kampuni au kwa yeye mwenyewe kama ni private advisor. Kwa hiyo that was the news for today, ladies and gentlemen. Kama mnavyoona, Morgan Stanley Bank wamekuwa ni benki ya kwanza kuwa directly involved na mambo ya sarafu digitali kupitia ETF, na recommendation yao ni ETF za kutoka makampuni mawili, BlackRock pamoja na FBTC. Na by the way, wao kama wao BlackRock si ni, nani wao kama wao Morgan Stanley, nilikuwa nimeenda kuangalia kwenye page yao, hawaja release kwenye page yao, ila taarifa nimeweza kuzi explore kupitia vyanzo tofauti tofauti vya mambo ya finance kwenye upande wa crypto pia, ambao mojawapo ni CBNC na tunaijua hii ni moja kati ya chombo cha habari ambacho kiko trusted sana. Binance pia wamereport, Binance Forum pia wamereport, Investopedia pia wamereport. Kwa of course it's a news ambayo imeweza kuexcite watu wengi sana, kwa sababu kama benki imeweza ku direct watu wake direct waone kabisa kwamba kuna potential ya kuinvest kwenye crypto, lakini wameweka precaution kama unavyoweza kuona vigezo na masharti vinazingatiwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari. Kwa hiyo tuendelee kujifunza na kumbuka, tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kujenga portfolio yako za mambo ya cryptocurrencies, mambo ya kuswap, kusave, lakini pia bila kusahau important and magical service ya staking ambayo inakupatia passive income via crypto zako ambazo unazimiliki. Kwa hiyo ni moja kati ya wallet bora kabisa. Kwa hiyo tembelea www.inkryptus.com au unaweza kutembelea Play Store ama App Store kwa download application yako, alafu ukaweza kuanza kuona namna gani una explore. Lakini usisahau kama ukiona unapata changamoto, sisi tupo Ubongo Plaza floor ya kwanza. Ukifika hapa ulizia ofisi za Dienacademy, tuko kwa ajili ya kupatia elimu ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, kuhakikisha kwamba unapata namna bora ya kuweza kuengage lakini na kucapitalize engagement yako na upande wa digitalentrepreneurship. Lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa mwanzo kabisa kuhakikisha kuwa unakuwa update na taarifa tofauti tofauti ambazo tunazitoa kupitia forum yetu ya Dienacademy, especially channel yetu ya YouTube. So thank you very much, ladies and gentlemen. My name is Trace Magno and that was Matai. Bye.